Ni kwamba mabaraza ya wafanyakazi ni fursa adhimu ya kuchochea mafanikio mahali pa kazi. Kama ulivyosema Katibu Mkuu, umetukumbusha lengo kuu la mabaraza ya wafanyakazi sehemu za kazi, na hususan kwamba ni kuongeza tija, ufanisi na ushirikishwaji wa wafanyakazi katika uongozi wa pamoja mahali pa kazi. Na kama mnavyojua, baraza ni kiungo kati ya wafanyakazi na mwajiri. Ni mahali ambapo pande zote zina fursa sawa kujadili mustakabali wa taasisi na maendeleo yake. Napenda niwakumbushe, naomba mkawakumbushe watumishi wote katika maeneo yenu huko mnakotoka kwamba ule utaratibu wa kufanya kazi kwa mazoea hauna nafasi tena. Narudia, naomba mkawakumbushe watumishi wa Wizara ya Fedha na Mipango katika maeneo yenu kwamba utaratibu wa kufanya kazi kwa mazoea hauna nafasi tena. Kwa hiyo watumishi wote ambao wanaonekana kuwa wazembe, wavivu, wasio na nidhamu, wabadhirifu wa fedha za umma, hawa kwa hakika hawastahili kuwa katika wizara hii. Nikuombe sana mwenyekiti wa baraza na katibu mkuu wetu, usisite kutumia mamlaka ulio nayo kisheria kuwachukulia hatua kali watumishi wote wa aina hiyo waliopo katika wizara yetu. Mimi kwa maoni yangu, kwa kweli hakuna sababu yoyote wala hakuna faida kuendelea kujaza wizarani watumishi ambao mchango wao ni mdogo na hawabebeki. Yaani unaonekana mko wengi, lakini wanaoumia ni wachache. Bado tuna kazi kubwa mbele yetu ya kuiwezesha serikali kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati ambayo Watanzania wanaitamani sana ikamilike. Nataka kusisitiza kwamba mjenge utaratibu wa kuwasikiliza watumishi mnaowaongoza ili kupunguza au kuondoa kabisa malalamiko na manung'uniko ya wafanyakazi mahali pa kazi ili kuleta ufanisi.